Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni wakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya JUMANNE ya wiki ya 30 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 8 mstari ule wa 18 hadi ule wa 25. Somo letu la Injili linatoka Mwinjili Luka ile sura ya 13 mstari ule wa 18 hadi ule wa 21. Baada ya kuyasoma masomo hayo mawili, ni kualike sasa tusafiri sote katika tafakari hii ambayo imebebwa na maneno haya: Tukilinganisha na umilele, maisha ya hapa duniani ni mafupi sana. Imani thabiti ndiyo kielelezo cha kuufikia umilele huo, yaani ufalme wa Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, ili kutimiza vizuri maisha yako, hupaswi kusahau ukweli wa aina mbili. Kwanza, yakilinganishwa na umilele, maisha ni mafupi sana. Pili, dunia ni makazi ya muda tu. Hatuwezi kukaa hapa kwa muda mrefu, hivyo usijishikamanishe sana nayo. Mfalme Daudi aliomba hivi: Bwana, nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Zaburi ile ya 39 mstari ule wa 4. Mpendwa katika Kristo, usisahau kuwa maisha ya hapa duniani ni sawa na kuwa ugenini. Haya si makazi yako ya kudumu au hatima yako ya mwisho. Unapita tu, unatembea tu duniani. Mfalme Daudi anatukumbusha hivi: mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Zaburi ile ya 119 mstari ule wa 19. Na Mtume Petro anasema hivi: na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza mstari ule wa 17. Waamini wa kweli wanafahamu wazi kwamba kuna mambo mengi ya maisha kuliko hii miaka michache tunayoishi hapa duniani. Ni katika mtazamo huu somo la kwanza na Injili yanatutafakarisha kuyaona maisha ya hapa duniani ni mafupi na hivyo ni muhimu kuyachuchumilia yale ya milele, yaani ufalme wa mbinguni. Katika hali hii, imani thabiti ndani na katika Kristo Yesu ndicho kielelezo chetu leo na sasa ili kuufikia uhalisi huo. Imani hiyo inatupa nguvu ya kuyakabili mateso na mahangaiko yetu ya kila siku za uhai wetu hapa duniani tunapomtazama jemedari wetu Yesu Kristo aliyeshinda mateso. Ni kwa imani hiyo Mtume Paulo anasema, na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Warumi ile sura ya 8 mstari ule wa 18. Kila kiumbe chenye uhai kina shauku hiyo ndani mwake, kwa sababu uwepo wake si wa bahati mbaya. Vyote vilivyoumbwa vinaufunua uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu. Na katika hili maandiko matakatifu yanatuambia hivi: kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Warumi ile sura ya 8 mstari ule wa 19. Kufunuliwa huku ndiko kujionyesha wazi kwa uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu. Uzuri wa Mungu, furaha ya Mungu, upendo wa Mungu na utukufu wa Mungu hufikia kilele chake pale ambapo binadamu anapoishi kama binadamu katika utimilifu, ukamilifu na makusudi ya kuumbwa kwake. Hili ni jambo la maana sana kuelewa. Narudia, uzuri wa Mungu, furaha ya Mungu, upendo wa Mungu na utukufu wa Mungu hufikia kilele chake pale ambapo binadamu anapoishi kama binadamu katika utimilifu, ukamilifu na makusudi ya kuumbwa kwake. Ukweli huu ni kwa viumbe vyote kama vilivyo. Kwa mfano, sisimizi hufunua uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu anapoishi kweli kama sisimizi katika utimilifu, ukamilifu na kusudi la kuumbwa kama sisimizi. Kufikia lengo hili kote kwa viumbe vyote na hasa mwanadamu kwahitaji sadaka kubwa. Maandiko yanatuambia, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 23. Kwa upande wa mwanadamu, moja ya sadaka hiyo ni kuyakubali mateso na mahangaiko kama sehemu ya kutakaswa kwake. Mateso haya katika imani thabiti ndani na katika Kristo huwa tarajio lisilokuwa na shaka na lenye msingi imara. Ni kweli kwamba tukikitarajia kitu tusichokiona twakingojea kwa saburi. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 25. Je, swali ni hili, imani hiyo itupelekayo kwenye ufalme wa Mungu ina mfanano gani? Jibu la swali hili limetolewa katika Injili ya leo, yaani Injili Luka ile sura ya 13 mstari ule wa 18 hadi ule wa 21. Yesu anauliza, aufananishe na nini na ufalme wa mbingu? Kwanza Yesu anasema ufalme huu umefanana na punje ya haradali aliyotoa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea, ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Mwinjili Luka ile sura 13 mstari wa 19. Maana yake nini? Ndugu yangu unayesafiri nami katika tafakari hii, imani ni kuamini na kusadiki pasipo shaka yale mambo madogo madogo yanayoonekana na yasiyoonekana na yenye kuufunua uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu. Punje ya haradali ni ndogo sana, lakini katika umbo, katika udogo huu, mwisho wake huwa mti mkubwa na ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Imani si jambo la siku moja, bali imani hukua hatua kwa hatua kadiri tunavyoishi na kuona vitu na mazingira yake kwa muono wa kimungu. Yaani kila kitu kuwa na sababu yake. Pili, Yesu anasema ufalme wa Mungu umefanana na chachu aliyotoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ikachacha wote pia. Mwinjili Luka ile sura ya 13 mstari ule wa 21. Imani ya kweli na thabiti ni nguvu ya ndani ya ajabu kwa mtu ambayo hubadili kabisa mwonekano wa vitu kwa mtu, utendaji na hata namna ya kuyachukulia mambo. Chachu, uchache katika kiasi na udogo katika mwonekano wake hubadili kabisa muono wa umbo wa kile kilichochachushwa. Imani hii ndiyo inayotupa nguvu na dira mpya ya kuyaona maisha kwa namna ya pekee licha ya ufupi wake na sababu ya kuishi kwetu hapa duniani katika maana ya makazi ya muda mfupi. Makazi haya ni sehemu ya maandalizi ya maisha ya umilele ambayo ndiyo ufalme wenyewe wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, tunapoishi hapa duniani mambo haya ya kupasa kuyazingatia. Moja, msingi wa maisha yako lazima ujengwe katika haki, kwani maandiko yanatuambia yaliyo haki kabisa ndiyo utakayo yafuata ili upate kuishi na kuirithi nchi upeayo na Bwana Mungu wako. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 16 mstari ule wa 20. Pili, tusienende katika tamaa za wanadamu. Hapa maandiko yanatuambia tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote ile sura ya 4 mstari ule wa 2. Na tatu na mwisho, kuishi kwako kuwe ndani na katika Kristo. Maandiko yanatukumbusha, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi ile sura ya 1 mstari ule wa 21. Kristo ndiye mtetezi wetu na mwokozi wetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Zaburi ile ya 51 mstari ule wa 10 hadi ule wa 11. Tuombe. Ee Yesu, nikumbushe kila siku kwamba maisha yangu hapa duniani ni jukumu la muda mfupi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, habari hii mshirikishe na mwenzako, comment, subscribe, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.